Nitumie nafasi hii kuishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa sana inayoifanya kusimamia serikali yake kutuletea maendeleo kama unavyoona hapa. Umetembea umeona, hii sio maendeleo madogo, ni makubwa sana. Chuo hiki kimekamilika kwa 100% kama alivyosema injinia, na ni alama kubwa ya maendeleo kwa mkoa wetu. Vijana wa Bukoba, wa Kagera watapata mafunzo hapa ya ufundi ambao una maana sana kwa maisha ya vijana hao na kwa nchi yetu. Nitumie nafasi hii kuwashukuru wananchi wa kata ya Nyakato na hususan kijiji cha Burugo kwa kutoa ardhi zaidi ya eka 100 kwa ajili ya ujenzi huu bila masharti yoyote, bila kudai fidia. Walitoa ardhi hiyo na chuo kimejengwa na kimekamilika. Sasa mafunzo yakianza, faida sio kwao peke yao, ni kwa mkoa mzima na taifa zima.
Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wananchi wa Bulugo kwa kutoa ardhi hii. Hongereni sana. Ni matumaini yangu kwamba nao watakuwa sehemu ya wanafunzi watakaosoma hapa. Pili, nataka nichukue nafasi hii kuipongeza serikali kwa kazi nzuri inayofanya chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan katika sekta zote. Ninyi ni mashahidi, tangu rais ameingia madarakani, shule nyingi zimejengwa, vyuo vingi vimejengwa, walimu wameajiriwa, wanafunzi wameongezeka, na nina hakika Watanzania wengi wataelimika. Kwa hilo tunampongeza rais kwa kazi nzuri anayoifanya. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wananchi wa Jamhuri ya Watu wa China. Nishukuru serikali ya Jamhuri ya Watu wa China. Nishukuru viongozi wa serikali ya China kwa kutoa msaada huu mkubwa sana na muhimu sana kwa maendeleo ya Tanzania. Chuo hiki kimejengwa kwa ajili ya Watanzania. Wizara ya Elimu ina dhamana. Mimi sina wasiwasi hata kidogo. Chini ya Waziri Profesa Mkenda, chuo kitaanza mapema, chuo kitatunzwa, zile shughuli zilizobaki zinazotakiwa kufanywa na serikali yetu zitakamilishwa kama njia ya kuthamini msaada wa ndugu zetu wa Wachina.